Uhali gani ndugu yangu mpendwa? Awali ya yote na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na kukaribisha tena katika kozi ya nyaraka za Mtume Paulo kwa Wakorintho. Na bado tungali katika Wakorintho wa kwanza. Na somo letu leo linatoka katika sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza mpaka sura ya 11 na mpaka haya ya 16. Sehemu hii yote inajadili kuhusu masuala ya kitamaduni. Mji wa Korintho ulikuwa umejaa watu waliotoka katika tamaduni tofauti. Kwa hiyo kulikuwa na imani tofauti, falsafa tofauti, itikadi za kisiasa tofauti na mambo mengine kadha wa kadha ambayo walikuwa wametofautiana nayo kwa sababu ya mwingiliano wa watu tofauti kutoka katika maeneo mbalimbali. Hivyo kanisa linapoanzishwa katika mazingira ya namna hiyo, bila shaka kutakuwa na migogoro, hususan migogoro ya kimawazo na kimafundisho miongoni mwa washirika. Ingawa si kila kitu katika sehemu hii kinahusu utamaduni, lakini mjadala mpana unahusu mambo ya kitamaduni. Mambo haya kimsingi hayajawahi kujadiliwa na Bwana wakati akingali hapa duniani. Hata hivyo, haya si mambo ambayo yanaweza kuongeza kitu au kupunguza kitu katika imani. Ni mambo ya kawaida yanayotokea katika ulimwengu. Mambo mengi tutakayoyajadili katika sehemu hii hayapo katika tamaduni zetu za wakati huu, lakini kuna mfanano kwa sehemu. Hivyo Mtume Paulo anatusaidia kuweka uwiano mzuri. Na kabla ya kuendelea zaidi, kwanza tusome aya ya kwanza mpaka aya ya 6 kisha tuweze kujadili. Katika aya ya kwanza, Mtume Paulo anaandika akisema, na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Mstari wa pili, mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Mstari wa 3, lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Mstari wa 4, basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Mstari wa 5, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu, ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. Mstari wa 6 na wa mwisho katika sehemu hii. Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake, yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo, na sisi kwa yeye huyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Angalia maneno ya kwanza ya aya ya kwanza kabisa. Anasema na kwa habari ya. Hilo neno katika sehemu ya kwanza kabisa anasema na kwa habari ya. Hapa anaweka utofauti wa mada kati ile iliyojadiliwa katika sura ya 7 na hii inayokwenda kujadiliwa katika sura hii ya 8. Katika sura ya 7 hoja ilihusu masuala ya ndoa, lakini hapa katika sura ya 8 hoja ni kuhusu vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Swali katika aya hii linaweza kuwa ni je, ni aina gani ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu? Jibu jepesi linaweza kuwa ni kitu chochote kile. Lakini katika sura hii kinachojadiliwa ni chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu. Tutachambua kwa kina hivi punde. Katika ibada hizi za sanamu, waabudu walikuwa wakitoa vitu mbalimbali kama sadaka kwa mungu wao sanamu. Wakati mwingine vitu hivyo mara baada ya taratibu za ibada zao kukamilika hupelekwa katika masoko au sokoni na kuuzwa kwa ili watu wengine waweze kununua na kuvitumia. Jambo hili liliwatatiza sana baadhi ya waumini wa kanisa hili la Korintho, hususani wale waliokuwa Wakristo wachanga. Wao hawakujua kama ilipaswa kununua vitu hivyo na kuvitumia au la, au kama ilikuwa ni sawa kwa wao kama Wakristo kula chakula pindi wanapoalikwa katika karamu mbalimbali au wanapoalikwa tu na mtu, hususani watu hao wanaoalika wakiwa si Wakristo. Sasa wao kama Wakristo, je, waweze kula chakula hiko ukizingatia chakula hiko kimetokana na sadaka iliyotolewa kwa miungu sanamu? Je, wale ama wasile au kitu chochote kile? Hilo ndio lilikuwa swali la msingi. Hivyo katika sehemu hii mtume anajikita kujibu maswali hayo. Anasema katika aya ya kwanza kwamba twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Kwa mujibu wa muktadha, ujuzi unaozungumziwa hapa ni elimu kuhusu sanamu na Mungu wa kweli, yaani utofauti kati ya sanamu na Mungu wa kweli. Kwa hiyo anaposema sisi sote, bila shaka anarejelea wale tu wenye elimu hiyo na sio miongoni mwa, sio kwa Wakristo wote. Aya ya 8a inaonesha kuwa si wote waliokuwa na ujuzi huu. Kisha Mtume Paulo anatofautisha kati ya athari za ujuzi na upendo. Anasema ujuzi huleta majivuno. Ingawa si mara zote ujuzi huleta majivuno, lakini mara nyingi hutokea hivyo. Kwa hiyo mtume anajadili matokeo ya jumla. Ni kawaida sana kuona mtu mwenye elimu, hasa wenye elimu kubwa, wakijivuna na kuwadharau watu wasio na elimu kama wao. Mambo mengi tu ambayo mtu anaweza kujivuna. Kwa mfano, mtu akiwa na fedha zaidi anaweza kujivuna kwa fedha hizo na kuwadharau wale wasiokuwa na fedha kama yeye, na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo kuwa na ujuzi ni jambo zuri, lakini mtu asiye makini anaweza kuvutwa katika mtego wa ujuzi na kujikuta amenasa katika majivuno. Katika sura ya kwanza hadi sura ya tatu, Mtume Paulo alijadili sana kuhusu majivuno ya Wakristo hawa wa Korintho. Lakini anasema upendo hujenga. Mtume Paulo anasema baadaye katika sura ile ya 13 na mstari wa 5, Mtume Paulo pale ameandika akisema kuwa upendo hautafuti mambo yake. Mtu mwenye upendo bila shaka hawezi kuwa mbinafsi, atawatanguliza wengine daima, kisha yeye ndo afuate. Katika aya ya pili anasema mtu akizani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Huku si kudhani kwa unyenyekevu, bali ni kudhani ambapo mtu anajihesabu kuwa yeye anajua kuliko watu wengine. Ndiyo maana ile ya majivuno. Hiki ndicho kilichokuwa kinawasumbua watu hawa wa Korintho. Kumbuka katika sura ya kwanza mpaka sura ya tatu, mtume alijadili sana kuhusu tabia hiyo ya majivuno, ya kujidhani kuwa wao baadhi yao ni bora kuliko watu wengine. Na baadaye katika sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 11 alionyesha jinsi wana wa Israeli walivyoanguka kwa sababu ya kujidhani kuwa wao wanajua. Katika sura hiyo ya 10 na aya ya 12, mtume anaweka onyo kwa watu wanaong'ang'ana na mtazamo wa namna hiyo. Katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 3, Mtume Paulo alitoa onyo kali akisema, na nukuu, mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, hajidanganya nafsi yake. Mwisho wa kunukuu. Hivyo ndivyo Mtume Paulo anavyoasa kuhusu jambo hilo.
Lakini kuna neno katika aya hiyo ambayo anasema impasavyo kujua. Sasa swali ni kwamba je, impasavyo kujua maana yake nini hasa? Nini anachokimaanisha hapo? Aya ya 3 bila shaka inafafanua kwa kusema, tusome: lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Ujuzi wa neno la Mungu haupimwi kwa hoja, bali unapimwa kwa utekelezaji wa maagizo yale au kwa utekelezaji wa ujuzi ule. Yesu katika Yohana sura ya 14 na mstari wa 15 anasema hivi, mkinipenda mtashika amri zangu. Na katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 3, mwandishi Yohana anaandika akisema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake. Ni wazi kwamba mtu anayempenda Mungu kwanza ataonesha upendo huo kwa jirani yake au kwa ndugu yake. Yohana anasema hivi katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 21 anasema hivi, na amri hii tumepewa na yeye, ya kwamba yeye ampendaye Mungu ampende na ndugu yake. Hicho ndicho kinachotakiwa. Kwa hiyo mtu wa namna hii ni dhahiri kwamba atajulikana na Mungu, kwa maana Mungu atamheshimu mtu huyu. Yaani atatambuliwa kuwa ni mwenye ujuzi. Na ukumbuke, elimu isiyotekelezeka ni nadharia iliyo mfu na wala si chochote. Kuanzia aya ya 4 mpaka ya 6, Mtume Paulo anaanza kujikita katika mjadala kuhusu sanamu. Mkazo wake mkubwa katika aya hizi ni kwamba Mungu ni mmoja tu na sanamu si Mungu. Turudie kusoma aya ya 4. Anasema, basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Hapa imekuwa wazi zaidi. Mjadala unaozungumziwa hapa ni kula vyakula vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Huku si kula katika ibada hiyo ya sanamu, hapana, bali ni vyakula ambavyo waabudu walitoa sadaka kwa mungu sanamu, kisha baada ya ibada hiyo vyakula hivyo vikapelekwa kuuzwa sokoni ili watu wengine waweze kununua na kuvitumia. Hii alikuwa ni jambo la kushangaza katika mji wa Korintho, na katika mji huu bila shaka jambo hilo lilifahamika wazi zaidi. Watu wengi walifahamu kuwa aina hiyo ya chakula kilikuwa kimetoka wapi hasa. Hivyo Wakristo hawa wa Korintho walitaka kujua kama ni halali wao kama Wakristo kula vyakula hivyo au la. Swali hili linafanana sana na swali ambalo baadhi ya Wakristo hapa nchini Tanzania huuliza. Na swali lao huwa ni hivi: je, ni halali kwa Mkristo kula nyama ya mnyama aliyechinjwa na Muislamu? Hilo ndio huwa swali mara nyingi huwa linaulizwa, kwa maana tunafahamu mara nyingi sana katika jamii zetu anapotokea kwenye masherehe au wakati mwingine hata kwenye mabucha na sehemu nyingine, huwa wanapewa kipaumbele Waislamu waweze kuchinja nyama ile au mnyama yule, kisha aweze kutumiwa kama kitoweo na watu wote wa pale. Kwa hiyo swali kama hilo wakati fulani huwa linaulizwa. Lakini kwa upande wa Paulo akiwajibu wa Korintho, jibu lake likawa ni namna hii hapa. Anasema, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu. Sanamu si kitu kwa maana ya kwamba haina uhai. Sanamu haina uhai, ni mfu. Tena hata ukisema mfu inawezekana tusiwe sahihi kwa sababu haijawahi kuwa hai. Sanamu hiyo haiwezi kuona, haiwezi kusikia, haiwezi kushika, haiwezi kunusa, haiwezi kutembea, haiwezi kuhisi, haiwezi kujisaidia wala kumsaidia mtu mwingine. Sanamu ni kipande cha mti tu au jiwe au udongo uliofinyangwa. Kwa sababu hiyo, sanamu inapoteza sifa ya uungu. Kwa hiyo Mungu anabaki kuwa mmoja tu. Katika aya ya 6 atafafanua kwa nini hasa Mungu ni mmoja tu.
Lakini katika aya ya 5 anaendelea kuandika akisema, kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi. Neno mbinguni katika aya hii halimaanishi mbinguni kule ambako Mungu yupo, la hasha, bali neno hilo linamaanisha anga. Anga ambapo kuna nyota, jua, mwezi na sayari nyingine nyingi. Kwa karne nyingi tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya, kumekuwa na watu ambao wanaabudu sayari za angani, kwa mfano nyota na jua na mwezi na kadhalika. Hivi juzi juzi tu nimemsikia mtu mmoja kutoka katika kabila moja akisema ya kuwa wao mungu wao ni jua. Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo mpaka wakati huu wa leo tunavyozungumza. Na kwa wakati fulani hata wana wa Israeli walifanya hivyo, waliwahi kuwa wakiabudu jeshi la angani. Miungu ya duniani ni ile kama vile sanamu, miti, hususan miti mikubwa, majabali na kadhalika. Wapo baadhi ya watu wanaabudu vitu hivyo na kuviona, kuvichukulia kama miungu yao au kama mungu wao. Lakini si hivyo tu. Mtume anasema kuwa kuna mabwana wengi katika eneo hilo. Mabwana katika nyakati hizo walikuwa ni watu wenye mamlaka. Inawezekana wenye mamlaka katika serikali au wakati mwingine wana mamlaka katika nyumba zao, wale waliokuwa matajiri. Kwa hiyo katika aya ya 6 Mtume Paulo anatofautisha kati ya Mungu na sanamu na kati ya mabwana wa dunia na Kristo. Tusome sehemu hiyo, aya hiyo ya 6. Aya hiyo ya 6. Maandiko yanasema hivi: lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo, na sisi kwa yeye huyo. Neno sisi katika aya hii linamaanisha Wakristo au linawawakilisha Wakristo. Kwa hiyo sehemu hii ya maandiko inaonyesha kuwa Mungu wa Wakristo ni mmoja na si watatu kama baadhi ya watu wengine wanavyotafasiri vibaya fundisho la Utatu Mtakatifu. Wanasema kuwa Wakristo wanaamini katika Mungu watatu. Kwa hiyo pamoja na hayo, hilo aliondoi kuhusu fundisho la Biblia katika maeneo mengi linalofundisha kuhusu Mungu mmoja katika nafsi tatu. Anyway, ili tutajadili wakati mwingine Mungu atakapotupa kibali, basi tunaweza tukaandaa makala ya kuweza kufundisha kuhusu uungu ama Utatu Mtakatifu wa Mungu, asili ya Mungu. Wakati fulani Mungu akitupa kibali, basi tutafanya hivyo. Lakini Paulo anasema kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Sasa ili neno Baba hapa halimaanishi jinsia, sio maana yake hata kidogo. Kumbuka Mungu ni roho kwa mujibu wa Yohana sura ya 4 mstari wa 24, ukianza mstari wa 23 na 24. Na vile vile kama tunavyofahamu ya kuwa roho haina mwili kwa mujibu wa Yesu katika Luka sura ya 24 na mstari ule wa 39. Kwa hiyo neno Baba katika aya hii limetumika kuashiria uwezo wa utoaji. Hii ndiyo maana Mtume Paulo anasema ambaye, yaani Mungu, vitu vyote vimetoka kwake, nasi kwa maana ya binadamu wote tunaishi kwake. Uwezo huo ndio unaomtofautisha Mungu na sanamu. Sanamu hutengenezwa na mwanadamu tu na haiwezi kufanya lolote lile, na mwanadamu ameumbwa. Kwa hiyo ikiwa mwanadamu ameumbwa, basi kwa vyovyote vile aliyemuumba mwanadamu ni mkuu zaidi kuliko mwanadamu na kuliko sanamu, na bila shaka huyo ndiye Mungu.
Hii ndiyo hoja ambayo Mtume Paulo anaijenga kuhusu sanamu na Mungu, kwamba Mungu ana uwezo lakini sanamu hazina uwezo. Utakumbuka katika kitabu cha Kutoka mapigo 10 yale ambayo Mungu aliipiga Misri. Moja ya sababu ya mapigo yale ni kuwaonesha Wamisri kuwa miungu yao, sanamu walizokuwa nazo sio Mungu, na ndio maana hawakuwa na uwezo wa kuwatetea wasiweze kupigwa kwa mapigo ya namna ile. Lengo mojawapo ni kuonesha kuwa Mungu wa Israeli ndiye Mungu na wala sanamu zile hazikuwa Mungu. Lakini anaendelea kusema kuwa yuko na Bwana mmoja, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo na sisi pia kwa yeye huyo. Kama ilivyo kwa sanamu na Mungu, vivyo hivyo aya hii inaonyesha utofauti wa mabwana wa kidunia na ubwana wa Yesu. Mabwana wa dunia wanapata cheo hicho kwa sababu ya pesa au madaraka katika uongozi. Lakini Yesu ni Bwana kwa sababu yeye ndiye aliyeumba vitu vyote ikiwepo sisi wanadamu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 16 na Waebrania sura ya kwanza mstari wa 2 zinaonesha kuwa Yesu ni muumba tofauti na mabwana wa kidunia, na ndiyo maana Yesu anaitwa Bwana wa mabwana, kwa maana hakuna bwana aliye mkuu zaidi ya kumpita Yesu. Kwa hiyo katika haya yote ambayo Mtume Paulo anajadili, hoja yake hasa katika sehemu hii ni kwamba hakuna athari yoyote inayompata Mkristo kwa kiimani ikiwa atakula vyakula vya namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao ambao inaonekana vyakula hivyo vimetolewa kwao, wao wanaosemekana kuwa ni miungu, kimsingi si chochote, kwa maana si Mungu. Kwa hiyo hakuna athari yoyote kwa Mkristo kutumia vyakula hivyo. Huu ndio ujuzi ambao Wakristo baadhi yao katika kanisa la Korintho walikuwa nao, lakini wengine walikuwa wameukosa. Sasa katika aya kuanzia ya 7 mpaka aya ya 13 atakwenda kujadili kwa kina zaidi kuhusu hoja hiyo, hususani katika nyanja hizo za kitamaduni na dhamira. Kwa hiyo Mungu aweze kukubariki wewe ndugu yangu mpendwa, na tujalie kuweza kukutana tena katika kipindi kijacho.